Naomba, naomba, naomba sana iwe siri.
Hapo kwenye siri nakuahidi kwamba itakuwa siri yetu. Hello, leo nahitaji kufanya challenge ya kitofauti kabisa. Nataka nimpigie simu ex wangu then nimtongoze, nione kama atanikubalia ama atanikatalia. Kumbuka ex wangu sasa hivi ni mke wa mtu na ana watoto. Je, atamsaliti mumewe ama atanikubalia mimi? Ngoja tuone. Okay. Ngoja tuone hapa, tumpigie tuone itakuwaje. Inaita, inaita. Inaita. Hello.
Hello.
Habari?
Safi za kwako?
Njema, ushanijua?
Hapana, nani?
Hata sauti bado pia hujajua?
Sauti. Lukman Fafa.
Ndiye mwenyewe. Vipi familia, mumeo, watoto hawajambo?
Tunashukuru lazima. Naam.
Leo nimekaa hapa, nimekumisi sana, nikaona bora nikupigie. Kuna kitu nahitaji nikwambie.
Kitu gani?
Unajua kwa sasa wewe umeolewa, ni mke wa mtu, lakini kuna vitu nimevimisi sana kutoka kwako. Unajua wewe, nimegundua kwamba hukuwa na baya kwangu, ulikuwa unanipenda sana na siku zote ulikuwa upande wangu, ulikuwa unajitoa sana kwa ajili yangu, ulikuwa unanipa upendo ambao hakuna mwanamke yote ambaye aliwahi kunipa. Wewe ni mwanamke wa kipekee sana kwangu. Nimekaa hapa nimeona siwezi kuishi bila wewe. Namba zako sikuwa nazo, lakini nimejaribu kuomba, nimezipata. Nikaona nikupigie nione mwenzangu utalipokeaje hili jambo langu.
Hivi hayo hujayaona hapo mwanzo, unakuja kuyaona sasa hivi baada ya mimi kuolewa?
Hapana, unajua naweza kusema mwanzo ibilisi tu alinipitia, lakini kiukweli kwamba nakupenda sana.
Pia nikwambie, sasa hivi mimi ni mke wa mtu,
Najua.
na sio tu mke wa mtu, ni mama wa watoto wa mtu.
Vyote nafahamu hivyo.
Kwa hiyo kiufupi haiwezekani mimi kurudiana tena na wewe.
Najua kwa mtu yoyote yule ambaye ana moyo na imani ni ngumu sana kunikubali mimi nimrejee. Lakini naomba ukumbuke kwamba mwanzo tuliahidiana vitu vingi sana. Tulipeana ahadi ambazo kila nikikaa huwa nafikiria alafu nalia. Naomba unionee huruma tafadhali. Siwezi kuishi bila wewe. Najua ni mkosa, lakini mwisho wa siku kila ambaye anafanya makosa husamehewa. Ikiwa Mungu anasamehe, mimi nani? Naomba usamehe na wewe pia.
Hivi una uhakika kwamba unataka kurudiana tena na mimi?
Ndiyo, nina uhakika.
Kwa sababu nyinyi wanaume ndio zenu, mnafanya mambo alafu mkienda kinyume mnaanza kusingizia shetani.
Hapana, mimi nakuahidi safari hii sitarejea tena makosa ambayo niliwahi kuyafanya awali. Niamini.
Kweli?
Ndiyo.
Sawa, lakini naomba kitu kimoja, kwa sababu mimi sasa hivi tayari nina mume wangu.
Najua.
Naomba, naomba, naomba sana iwe siri.
Hapo kwenye siri nakuahidi kwamba itakuwa siri yetu, na nakuahidi kukupa upendo ambao sijawahi kumpa mwanamke yoyote yule. Kwa hiyo umenikubali?
Nitafanyaje wakati nilikuwa nakupenda?
Kwa hiyo bado unanipenda mpaka leo?
Yeah.
Asante.
Nakushukuru. Sasa nikwambie kitu.
Ndiyo.
Kiukweli mimi yani sipo tayari kurejeana na wewe kwa sababu ni mke wa mtu, lakini pia hata ungelikuwa sio mke wa mtu, mimi mara nyingi mtu ambaye tayari nimeshatengana naye huwa ni ngumu sana kurejeana naye. So nimeamua kufanya challenge hii kwako ili niweze kukupima, je, utamsaliti mume wako ama hutomsaliti? Lakini muonyeshe udhaifu kwamba hujui kuitunza ndoa yako wala kuimarisha ndoa yako. Pole sana.
Nyo.
Bwana, pole sana. Wanaume wenzangu, msiwe mnaoa tu, angalieni wanawake wa kuoa. Challenge yangu inaishia hapa. Asante sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa challenge hii.